Yes, hao ni wanajeshi wa Young Africans. Tunamuona hapa mzee wa bridge, huyu si mwingine Stefan Magician Aziz Ki left footer akiwa katika msafara wa Young Africans unaoelekea katika hoteli kujipumzisha na kuamka asubuhi ili kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya of course Al Hilal Omdurman. Hili ni basi ambalo limebeba wachezaji wa Young Africans mara baada ya kuwasili salama salimini kabisa katika of course mji huu wa Mauritania, na ni maandalizi ambayo yanafanyika kwa weledi na ufanisi wa hali ya juu sana kuhakikisha pia Young Africans ina train vizuri na jiandaa vizuri kwa ajili ya battle hiyo. That's a very important battle, that's a very important game for Young African Sports Club because they just want to secure three important points, then each and everything will be it will be will be will be will be, will be fantastic. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Stefan Aziz Ki alivyo serious. Of course this is just a serious mood. Unaona wachezaji wengi ambao wanashuka katika gari hii, Dennis Richard Nkane akiwa serious, lakini pia Duke Abuya Dick Dukes naye akiwa serious. Ni kitu gani hasa ambacho wanakihitaji? Ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kuelekea katika mechi hiyo, wanapata matokeo mazuri. Matokeo mazuri ambayo yanatakiwa yapatikane ni ya kuhakikisha points tatu zinapatikana. Moja kati ya mechi muhimu ambayo inasubiriwa kwa hamu kwelikweli hapo kesho majira ya saa of course 4 kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi hiyo itapigwa majira ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki, na so far inakwenda kuwa ni moja kati ya mechi ambazo kila mmoja anatamani kuishuhudia kwa namna yake, na of course ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kutokana na umuhimu wa mechi hiyo, jinsi ambavyo walivyo. Young Africans inahitaji matokeo positive. Al Hilal Omdurman inahitaji tu heshima katika kuhakikisha hata alipokuwa anahojiwa kocha mkuu wa kikosi hicho Florent Ibenge alisema kwamba hawana pressure yoyote, kwamba tayari wamekwisha qualify. Nguvu kubwa ambayo wameitumia katika michezo ya nyuma imekuwa ni of course fantastic, imekuwa ni nguvu ambayo sasa hivi wanaweza wakajipumzisha kuona ni namna gani ambavyo pengine wanaweza kufanya vizuri zaidi. Na hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho kinaelekea hotelini, ni kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda.